Shalom Mwalimu Isaya na Jaki, naitwa Emi wa Bashnet. Akasema swali lake la kwanza ameuliza akisema, watu wanaofungisha watu ndoa inatakiwa wawe na vigezo gani? Maana nimesikia nabii na mtume hawaruhusiwi kufungisha ndoa, anayeruhusiwa ni mchungaji na lazima alipwe. Imekaaje hiyo mwalimu? Swali la pili, je, sherehe ni lazima? Naomba nisaidie mwalimu. Kashkash.
Asante sana.
Huyu amekaa kivita.
Yes.
Mpaka amemalizia na sherehe kwanza ni lazima.
Ehe. Yes.
Ehe.
Kwanza nianze kwa kumjibu dada yetu Emi wa Passionate kuwa waliomwambia au alivyosikia kuwa mitume na manabii hawaruhusiwi kufungisha ndoa sio kweli. Hapo walikuwa wanatafuta tu namna ya kupiga huduma za kitume na za kinabii, kwa sababu hii imekuwa ni kasumba ya dini mbalimbali kuwakataa mitume na manabii. Ndio maana umewahi kusikia kauli kama wengine wakisema mitume na manabii hawaruhusiwi kuwa na makanisa. Anayeruhusiwa kuwa na kanisa ni mchungaji peke yake. Sasa unakaa unajiuliza hii ni nini na ni wapi? Lakini ukweli ni kwamba katika huduma zote tano katika mwili wa Kristo kulingana na kitabu cha Waefeso 4:11, huduma zote kabisa zinaruhusiwa kufungisha ndoa, ila kwa kufuata utaratibu uliowekwa kisheria. Kwa sababu kuna utaratibu ambao umewekwa kisheria.
Ndiyo.
Tukumbuke ndoa ni moja ya taasisi muhimu inayojenga misingi ya familia na jamii kwa ujumla. Licha ya kuwa na umuhimu wa kiimani, ndoa pia ina muktadha wa sheria unaopaswa kuheshimiwa na kudumishwa katika hilo. Na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini ambaye ni RITA, na hii ni taasisi ya kiserikali, ana jukumu la kuhakikisha ndoa zinazofungwa zinafuata taratibu zinazohitajika ili zitambulike kisheria. Ana jukumu hilo. Na kwa mujibu wa RITA, cheti kile cha ndoa kile cheti cha ndoa cha dini akiwezi kutoa uhalali wa kisheria kwa wanandoa kama hazijafuata taratibu, ikiwamo kusajiliwa na wakala huyo ili kupata cheti cha ndoa cha serikali. Na maana nimeona nimpe kwanza vigezo vya mtu anayetakiwa kufungisha ndoa. Yaani yeye aachane na hiyo wanayosema eti mitume na manabii hawaruhusiwi kufungisha ndoa. Kivipi? Yaani kwa nini mtume asifungishe ndoa? Kwa nini nabii asifungishe ndoa? Kwa hiyo viongozi wa dini ambao hawajasajiliwa, mbona hawa kuna kusajiliwa hapa? Kwa sababu kile cheti kile ambacho napewaga kile cha ndoa ambacho ni cha kiserikali, maana kile sio cha kanisa, sio cha msikiti, kile ni cheti cha serikali. Na ndio maana hata watu wanapoachana inabidi warudi mahakamani. Umeona, wafuate taratibu zilizowekwa huku jamii, halafu warudi mahakamani kwa ajili ya kupata, kama wamechokana na wakaamua kuwa sisi tumeamua kuachana, lazima warudi mahakamani. Wakirudi pale mahakamani, ili sasa mahakama ile itengue kwa kusikiliza ile kesi na kujaribu kuwashauri warudiane, lakini kama imeshindikana ndio itolewe hati ya talaka. Umeona kwa nini katolewe mahakamani? Niliwahi kuona watu wengine wamekaa wanalalamika, tulifungia ndoa kanisani, Kwa nini tunataka twende mahakamani?
Itolewe kanisani.
Sasa wakumbuke kuwa kile cheti kile cha ndoa ni cha Kaisari, kile sio cha kanisa. Kwa sababu ndoa ikifungwa hivyo kwa vyeti ambavyo vinatolewa huku na dini, manake havitambuliwi kisheria. Kuna baadhi ya stahiki zitakosekana.
Ndiyo.
Kwa viongozi wa dini ambao hawajasajiliwa na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini, yani RITA, hawataruhusiwa kufungisha ndoa ya aina yoyote, na endapo watafungisha ndoa bila ruhusa, ndoa hiyo itakuwa ni batili kwa mujibu wa sheria. Lakini jambo la pili ni kosa kufungisha ndoa kama haujasajiliwa. Ndio maana kuna makanisa mengine yanaanza hivyo sasa, kwa sababu yule mtumishi hajasajiliwa, ikitokea kanisani kwake watu watakiwa wafunge ndoa, inabidi amuite mtumishi mwingine kutoka kanisa lingine aje afungishe ndoa pale. Kwa hiyo ni vyema kufahamu kwamba kiongozi yeyote wa dini, kwa maana kwamba ni padri, ni shehe, ni mchungaji, ni askofu, Hawaruhusiwi kufungisha ndoa bila kuwa na leseni hai ya kufungisha ndoa. Ni kosa kisheria kufungisha ndoa bila kuwa na leseni kisheria kabisa.
Okay.
Upo ushahidi wa kutosha kuwa kutosajiliwa kwa ndoa kumekuwa kukiwakwamisha baadhi ya wanandoa pale wanapohitaji hati zinazotambulika kisheria. Hawa ni wale ambao wamefungishwa ndoa na viongozi wa dini ambao hawana leseni za RITA. Ndio maana yake. Na hii inaonyesha umuhimu wa wanandoa kuhakikisha kuwa kiongozi anayefungisha ndoa ana leseni. Upo ushahidi wa kutosha kuwa kutokusajiliwa kwa ndoa na kumekuwa kukiwakwamisha baadhi ya wanandoa, kama nilivyosema, wanapohitaji hati zinazotambulika kisheria. Hawa ni wale ambao wamefungishwa tu na hawa viongozi ambao ndivyo hivyo. Kwa hiyo maana yake lazima utaratibu uweze kufuatwa. Ndio maana yake. Sasa kwa swali ile alivyouliza, kwa mujibu wa dini, mfano nimwambie, kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, walii wa binti anaweza kufungisha ndoa kwa misingi ya dini, lakini anatakiwa kufuata taratibu za kisheria kwa kusajili ndoa hiyo RITA. Maana anatakiwa afanye hivyo kwa sababu kuna sababu kadha wa kadha kwa nini nimeongea hivyo. Hatua hii ni muhimu ili kuhakikisha ndoa za Kiislamu zinatambulika kisheria. Ingawa watu wengi wamekuwa wakipuuza hatua hiyo. Yanakuta kuna watu tu wanaoana tu lakini hazitambuliki kisheria. Yani tunaoana tazaa bwana, hii basi tumechukuana twende. Iko hivyo. Lakini pia upande wa Ukristo, kiongozi wa Kikristo pia lazima awe na leseni ya RITA ili ndoa anayofungisha iwe na uhalali wa kisheria. Kama hana leseni, ndoa hiyo itakuwa batili na haitatambulika kisheria. Hii inaonyesha kuwa viongozi wa dini wanapaswa kufuata au kuzingatia taratibu za kisheria ili kulinda haki za wanandoa na kuzuia matatizo yoyote ya kisheria yanayoweza kujitokeza baadaye kwa ujumla. Kwa hiyo sasa, taasisi za dini zinapaswa kuhakikisha zinatoa elimu pia kwa waumini wao kuhusu umuhimu wa kufuata taratibu za kisheria katika ufungishaji wa ndoa. Hili litasaidia kuepuka matatizo yanayoweza kujitokeza baadaye na kuhakikisha ndoa zinakuwa na heshima, haki na utulivu ndani ya jamii. Kwa sababu wanandoa pia wana jukumu la kuhakikisha ndoa zao zinatambulika kisheria ili kulinda haki na maslahi yao katika nyanja mbalimbali za maisha. Kwa hiyo sasa, hilo ndilo jambo linalotakiwa kwa mtumishi wa Mungu yeyote katika zile huduma tano zikiwemo hizi za kitume na kinabii ambazo yeye amesikia watu wakisema haziruhusiwi kufungisha ndoa. Maana maneno ni yale yale pia, haziruhusiwi kuwa na kanisa. Sasa kanisa nani anaruhusiwa kuwa nalo? Wataambiwa ni mchungaji. Kwa andiko lipi mchungaji peke yake ndo anaruhusiwa awe na kanisa? Na kanisa ni nini? Unaona? Kanisa ni kusanyiko. Utakuta kuna huduma ya walimu, utakuta mtu ajitambulisha mimi ni mwalimu fulani na ana kusanyiko liko pale. Maana yake ni kanisa linakutanika pale. Mimi ni nabii anajitambulisha na ana kanisa. Mimi ni mtume anajitambulisha na ana kanisa. Ila dini sasa ndio zikawa zinasema hivyo. Kwa katika mambo haya kusema mchungaji, amini mtume wala nabii hawaruhusiwi kuwa na kanisa, ndio wakajikuta na wao pia wamesema hawaruhusiwi hata kufungisha ndoa. Lakini mtumishi yeyote lazima afuate huu utaratibu. Kwa akiwa na huu utaratibu ametambulika na RITA, manake amepewa ile leseni ya kufanya hivyo, anaweza kafungisha ndoa bila kujali ni mwinjilisti, ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, ni nani. Anaweza akafanya hivyo. Sasa kumbuka, ndoa ni mpango wa Mungu bila kujalisha hii ndoa imefungiwa wapi.
Oh.
Ndoa ni mpango wa Mungu.
Tena umetugeuka bila kujalisha imefungiwa wapi.
Imefungishiwa wapi?
Haya, twende.
Kwa sababu ndoa ni muunganiko kati ya watu wawili, mwanamume na mwanamke, unaotambulika na kuheshimika kijamii au kisheria. Kwa sababu kumbuka kuna watu wengine wanafungaga ndoa zao kimila. Lakini sasa mkifunga kimila alafu hamna ile ambayo cheti, manake kuna haki zingine, stahiki zingine hamtazipata.
Cheti,
Kwa pale mwanaume anapomwona mwanamke na kupatana naye waishi pamoja kama mke na mume kwa kufuata utaratibu husika wa kijamii, labda kukutanishwa kwanza wazazi au walezi au wazee wa ukoo, kupokea mahari na kisha kuidhinisha jambo hilo au serikali kuidhinisha, hiyo tayari inaitwa ni ndoa. Manake hiyo tayari inaitwa ndoa. Sasa kwa nini sisi kama Wakristo tunafungia ndoa kanisani?
Na kuna umuhimu gani kwa sisi kufungia ndoa kanisani na sio kuchukuana tu hata kama wazazi wameridhia? Kwa sababu mwisho wa siku ni kuwa wazazi wa pande mbili wakikubaliana, chukua mke wako nenda naye nyumbani. Lakini kwa utaratibu wa Kikristo hairuhusiwi. Kwa nini sisi kama Wakristo tufungie ndoa kanisani? Unaona, Mkristo ambaye anathamini ukamilifu wote wa kimungu katika maeneo yake yote ya kiroho na kimwili, kufungia ndoa yake kanisani itakuwa ndio chaguo lake bora zaidi. Na kwa nini iwe hivyo? Hizi ndizo faida za ndoa kufungiwa kanisani. Naomba nizitaje hapa kwa haraka haraka tu.
Sawa.
Kwanza, jambo la kwanza, kanisa ni mahakama ya Wakristo.
Okay.
Hilo ni jambo la kwanza, kwa maana kuwa lolote ambalo likitokea, alafu maana yake kesi inatakiwa iamuliwe hapo kanisani. Umeona, ni ajabu sana kuwa kama Wakristo ambao wanaongea lugha moja watashindwa kusimamia mambo yao wenyewe mpaka watake kuita sasa watu wengine ambao wakuta wengine hata sio wa jamii hiyo, maanake kunakuwa na shida. Biblia inatueleza mashtaka yetu hayapaswi kutatuliwa na watu wa ulimwengu, bali ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa ni zaidi ya mahakama yoyote ambayo Mungu ameiheshimu mpaka kaamua malaika zake wahukumiwe katika hiyo. Yaani imagine, yani kanisa hili litakuja kuhukumu mpaka malaika. Ndio maana unaona lazima sasa mambo yote yafanyeje, yawe ni pale kanisani. Hii ni kulingana kwa mujibu wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Naomba hapa tungepapitia, kuna jambo nalitamani sana kuliongelea hapa.
Sawa. Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Sawa. 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mpaka wa 3, yes.
Inasema hivi: Je, mtu wa kwenu akiwa ana daawa juu ya mwenzake, athubutu kushitaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo?
Ndogo.
Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
Umeona sasa? Ndio maana nikasema kanisa ni mahakama ya Wakristo.
Sasa
Anasema hizi hukumu ndogo hamstahili kuzikata. Okay, hizo ziko hizo kesi kubwa ambazo okay, by the way ni za mahakama zile ambazo ni za nchi sasa.
tuzikate.
Lakini kuna hizi hukumu ndogo anasema hamstahili kuzikata. Manake sasa tutapeleka kwa watu wa dunia kweli, ndio wapendwa hawa wameoana, wamegombana ndani kitu kidogo, tuanze kuita wazee wa mtaa badala ya kwenda kanisani ambapo ndio inatakiwa iwe mahakama. Sasa tunakuwa na shida moja. Mtumishi mmoja wa Mungu aliongea. Sasa shida ni moja, yaani unaona mfano mdada akimchukua bodaboda kwenda huko kwenye mambo yake huko akimpeleka usiku, hasikii popote. Lakini mdada huyu huyu akija kanisani akashirikisha jambo lake, analisikia, amemshirikisha mtumishi, analisikia mtaa wa nani. Sasa hapa nani anakuwa mwaminifu? Ni bodaboda au ni mtumishi ndo anakuwa mwaminifu? Umeona hilo linakuwa ni tatizo kubwa sana hapo. Lakini huyu huyu mtu akienda baa, ameenda kunywa, akasahau simu yake pale mezani au kwenye teksi, akasahau simu yake, akuta dereva taxi anamtafuta, aje ulisahau simu yako. Lakini akisahau kwenye kwaya haikuti hiyo simu. Sasa kati ya dereva taxi ni nani mwaminifu? Umeona sasa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana sasa unakuta sasa watu hawa sasa mimi kanisani tasikia maneno yameenda upande wa pili, lakini kwa kweli kanisani ndipo panapotakiwa pawe na usiri mkubwa sana. Ndio maana ndoa za Kikristo lazima zifungiwe kanisani, kwa sababu hiyo ni jambo la kwanza, inakuwa ni mahakama. Lakini jambo la pili ni ushuhuda mwema. Ushuhuda mwema, jambo la pili.
Sawa kabisa.
Mungu anapenda mambo mema atufanyiayo tumtukuze mbele ya kusanyiko la watakatifu. Tunajua ndoa ni kitu chema, hivyo tunapoweka wazi mbele za Bwana na mbele za kanisa lake, yeye huwa anatukuzwa. Lakini pia tunapokea baraka za kanisa. Ikiwa tunapoumwa na kuponywa, hatuoni sawa kukaa na ushuhuda ndani yetu, yani kwa mimi nitakaa tu, Mungu ameniponya nikae na ushuhuda tu. Kama tunakwenda kushuhudia mbele za kanisa, Si zaidi ndoa zetu. Kwa hiyo ni ushuhuda mkubwa ambao utawafariji wengine, lakini pia utaihubiri Injili ya Kristo kupitia ndoa hiyo. Na hapa kuna mstari wa Zaburi, Zaburi ya 35 mstari wa 18.
Sawa sawa.
Zaburi ya 35 mstari wa 18.
Zaburi 35 mstari wa 18.
18. Yes.
Haya, Biblia hapa naye inasema hivi: nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi.
Ndiyo. Ehe, hivyo sasa kwa maelezo hayo tunaweza kusema kuwa hakuna sababu yoyote Mkristo asiifungie ndoa yake kanisani, yani Mkristo kufungia ndoa mbali na kanisa. Lakini hiyo haimaanishi kuwa usipofungia kanisani, asipofungia kanisani, ndoa yake inakuwa haitambuliwi na Mungu. Maadamu amekizi vigezo mama ambavyo tumeviorodhesha hapo juu, hiyo ndoa ni halali. Kwa maana yake inakuwa hivyo. Lakini swali pia alilouliza kama sherehe ni lazima, nimwambie hilo linategemeana tuna maamuzi ya wanafamilia, kwa sababu wanaofunga ndoa hata kama hakuna sherehe, hiyo ndoa bado ni inatambulika, ni ndoa kabisa, yani, hata kama kulikuwa hamna sherehe.
Ni ndoa.
Ila watu kwa sababu waga tunasema kuwa nimemwomba Mungu muda mrefu anipe mke mwema, nimemwomba Mungu anipe mume mzuri, umeona. Kwa hiyo sasa kwa sababu Mungu amenipa, basi na mimi nimshukuru kwa kufanya sherehe. Umeona, ndio maana baada ya harusi pale, sherehe ya harusi imefanyika, wanandoa wanaenda, alafu Jumapili unasikia wamekuja kanisani kumshukuru Mungu. Kwa hiyo inakuwa, lakini sherehe sio lazima. Tumewahi kuona ndoa nyingi tu ambazo wanandoa hawataki kufanya sherehe.
Mmoja wapo ni mimi sipendagi sherehe.
Wehe.
Kaeka stakagi.
Umeona sasa? Yes. Kwa hiyo sherehe sio lazima. Umeona, na wengine wana sababu mbalimbali. Mwingine anakwepa sherehe kwa sababu akiangalia kuna watu wamefanya sherehe kubwa na nini, alafu imepita miezi mitatu hawako pamoja.
Ni kweli.
Umeona sasa zile hela nilizopoteza kwenye ile sherehe ilikuwaje? Kwa hiyo lakini ukiamua kufanya sherehe ni wewe pia vile vile.
Ni sawa.
Ila wengi sasa huwa tunaingia na mawazo ya kufanya sherehe ili tuwaoshee wenzetu wengine.
Wengine kwamba nakwambia si mlisema.
Sasa
Kuna ka clip kamoja kalisambaa mtandaoni, bibi harusi anatoka kwa madaa mlangoni, sasa anaenda sijui ndo kanisani, anamwangalia anti, anampandisha anamshusha, yani kwamba ulisema nini wewe?
Yes. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hii nimevaa gunia au shela?
Sasa hiyo inakuwa haifai kwa sababu sisi tunapofanya sherehe, tunapofunga kanisani ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, lakini ni ushuhuda pia kwa mtu mwingine ambaye naye anapitia hiyo hali.
Yes.
Kwa sasa naona ulicheka sana niliposema kuwa bodaboda anatunza.
Mahakama.
Ni kweli, kwa sababu hata tunaambiwaga vijana, hata wanaambiwa ukitaka kuoa waulize bodaboda, ndo wanawajua watu vizuri. Sio unapaparikia tu jamani, bodaboda mtaani huu hapa, nataka kumuoa huyu dada vipi? Wao ndo wanajua siri za watu wengi sasa.